Sayuni, na twende kule juu Sayuni, mji mzuri wa Mungu. Atawala amiliki kote, amiliki hata anga, amiliki hata anga, na bahari na bahari yati. Twaenda Sayuni, mji mzuri Sayuni, na twende kule juu Sayuni, mji mzuri wa Mungu. Sayuni chipua uzao mazuri, kabla kufika mbinguni, kabla kufika mbinguni, mji wa dhahabu, mji wa dhahabu. Twaenda Sayuni, mji mzuri Sayuni, na twende kule juu Sayuni, mji mzuri wa Mungu. Tutakapomwona masumbuko basi, mto wake wa dhahabu, mto wake wa dhahabu, tutakunywa maji, tutakunywa maji. Twaenda Sayuni, mji mzuri Sayuni, na twende kule juu Sayuni, mji mzuri wa Mungu. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo, Baba unayeishi milele, Mungu uliye mkuu, Baba muumba wa mbingu hata nchi, lakini wewe uliyeumba vile vyote vilivyoko, vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba, wewe ambaye uliumba siku, lakini ukaweka majira, ukaziweka nyakati, na kupitia kwazo ziko nyingine ambazo Baba tumezitumia kwa ajili ya kukuletea sifa wewe, kukuletea wewe shukurani, lakini kukupa utukufu, kwa maana Baba wewe umestahili. Tazama Baba, ni majira mengine, Ni siku nyingine mpya na muda mwingine, asubuhi nyingine inayoonekana kuwa njema machoni petu, ambapo ni siku ambayo kila mmoja wetu ambaye anasimama mahala hapa anayo furaha kwa ajili ya siku hii. Lakini kwa hakika ni vile ambavyo Baba umeweza kutuvusha katika mwaka ule wa 2021 na ukatupeleka katika mwaka mwingine wa 2022. Lakini Baba, ikiwa ni kwa sababu tu wewe mwenyewe umetuchagua, wewe mwenyewe umetupenda, lakini wewe mwenyewe umeona kwamba tunastahili, kwa maana wewe Baba ulitujua kabla ya kuwako kwa misingi ya ulimwengu. Lakini Baba, asubuhi ya leo tukiwa tunakuja hapa, tukiwa tunajua ya kwamba kwa kuwa umetupa siku hii nyingine na unalo kusudi kubwa katika maisha yetu ambalo wewe mwenyewe umetukusudia, basi tunakuja hapa tukiwa nayo mioyo ya shukrani kwa yale yote ambayo uliyatenda, yale yote ambayo ulitujalia, yale yote ambayo tulipita nayo katika kipindi ambacho kilipita. Na sasa Baba, tunapokuja kukianza kipindi kingine ambacho kama wanadamu tunatambua ya kwamba ni majira mapya, tunajua ya kwamba tutakwenda kusimama na wewe, lakini wewe mwenyewe tunajua ya kwamba utakwenda kuonekana katika maisha yetu na utadhihirika sawasawa na neno lako linavyosema. Lakini Baba, asubuhi ya leo tunapokuja hapa tukiwa tunazo shukrani kwa yale mengi ambayo umeyatenda, zaidi ya yote ni vile ambavyo umeendelea kutujalia uzima tulio nao, tumeendelea kuwa na afya tele, lakini tumeendelea kuvuka katika nyakati nyingine ambazo inawezekana wakati mwingine zilikuwa ni za dhiki. Lakini Baba, kwa kuwa tuliona kwamba ni shida nyakati hizo, bado ziko nyakati nyingine ambazo wewe mwenyewe ulitupa ili tuweze kufurahi, lakini ziko nyakati nyingine Baba ulitupa ili tuweze kujifunza. Lakini yote katika yote, tunaposimama hapa asubuhi ya leo, tunaendelea kukushukuru tukisema asante kwa yale yote ambayo umeyatenda katika maisha yetu. Tazama Baba, katika siku hii mpya tunapokuja na kusimama kwenye madhabahu hii ya neema, tunaendelea kuleta shukrani zetu za upendo kwa ajili ya kazi hii iliyo njema ya wokovu ambayo Baba wewe ulipoifanya, ulipoianzisha, hakika uliweka mikononi mwa Kristo. Naye Kristo alipokuwa akiondoka ulimwenguni hapa hakutuacha wakiwa. Kazi hii aliacha mikononi mwa mitume. Hata hivi leo tukiwa tunatoa shukrani zetu za upendo, tunajua ya kwamba kazi hii inaendelea kufanyika, ulimwengu mzima wanaendelea kufundishwa, lakini wana wako katika mataifa wanaendelea kubadilishwa. Hata wale Baba ambao wanajiunga na imani hii, hakika tunajua fika ya kwamba kiko ambacho wanakifaidi, kwa maana ni imani ambayo Kristo yeye mwenyewe alianzisha. Tazama Baba, kwa kuwa ni majira mapya tunapoingia katika mwaka wa 2022, tazama tunapoanza leo, tunaanza na ombi la shukurani, tukikushukuru kwa maana ya kwamba hii nafasi ambayo tumeipata, tunajua ya kwamba tutakwenda kuwa na mwaka ambao yale ambayo ni mipango tulio nayo, yale ambayo ni malengo ambayo tutajiwekea, yale ambayo Baba tunakusudia kuyafanya, wewe mwenyewe tunajua kwamba tutakapokwenda na kukutanguliza, hakika Baba utasimama nasi katika majira hayo, na wewe Baba tutakwenda kuuona utukufu wako. Lakini kama kanisa, makusudio yetu, matarajio yetu ni kuhakikisha kazi hii ya Injili, kazi hii ya kulifundishwa neno la Kristo Baba inaendelea kusonga mbele. Kazi hii inaendelea kuwafikia wale wote ambao Baba hawajaipokea neema hii, ili mwana wako Kristo anaporudi basi akute wote kwa pamoja tumekuwa ni wenye kustahili. Asubuhi ya leo Baba, tunaposimama hapa, tunaombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Wako walio wagonjwa, wako walio yatima, wako wenye ulemavu, lakini wako Baba ambao wanapitia nyakati mbalimbali ambazo inawezekana katika maisha yao wameondokewa na wapendwa wao, wamekata tamaa, lakini wamepoteza matumaini. Baba, simama na kila mmoja uweze kurejeleza tumaini lile ambalo limepotea, ili kila mmoja basi Baba aweze kuendelea kukusifu, akuabudu katika roho na kweli. Lakini Baba, yote katika yote, wewe mwenyewe uendelee kujitwalia sifa hata utukufu. Lakini Baba, asubuhi ya leo tunaposimama hapa, tunaendelea kuungana na mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, lakini wako maaskofu, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, wako mashemasi, wapendwa kaka na dada katika Kristo, ya kwamba Baba wote kwa pamoja endelea kutujenga, endelea kutuimarisha mwaka huu 2022 ambao tunauanza, kazi yako izidi kusonga mbele, ili kila kile ambacho tunakiwaza katika ufahamu wetu kiweze kupata kibali machoni pako. Baba, ni saa nyingine sasa utakapokwenda kujitwalia utukufu kupitia neno lako ambalo tutakwenda kulipokea, basi tunakuomba uweze kutuandaa mioyo yetu, Ututayarishe, utufungue masikio yetu ili tuende kulisikia lile neno ambayo Roho Mtakatifu anakusudia kusema na kanisa asubuhi ya leo. Lakini pia Baba, tunaposimama hapa tunaombea wapendwa mbalimbali ambao nao pia wataitumia siku ya leo kusimama kwenye madhabahu mbalimbali ambako ibada hizi zimeandaliwa. Baba, nao wasaidie. Lakini wako wapendwa, inawezekana wako njiani, wengine wanakuja hapa, wengine wanasafiri sehemu nyingine, mahali na mahali ambako wanakwenda kwenye madhabahu za neema ambako zitafanyika ibada takatifu. Muongoze kila mmoja aweze kufika ndani ya nyumba yako, kile ambacho kinakusudiwa kwa ajili yake. Basi Baba, wewe mwenyewe ukakitoe na akakipokee, kwa maana ni wewe mwenyewe ambaye utakuwa ukisema na kanisa asubuhi ya leo. Tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tupe na mengine mengi unayoona nafaa, lakini yanayokupendeza. Na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, napenda niwakaribishe katika ibada hii takatifu ya mwaka mpya, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Lakini kipekee kabisa niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mtume wetu wa eneo, ambaye wale tuliobahatika kuwepo jana kwenye ibada ya kufunga mwaka hapa tulijumuika naye kwa pamoja, lakini bado akaacha salamu zake kwa wale wengine ambao tutakutana kwenye ibada ya leo ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Lakini pia muda mfupi uliopita nimepokea salamu nyingine kutoka kwa mpendwa askofu wetu ambaye tulizungumza kwenye simu akinitakia heri ya mwaka mpya, naye ameniomba niweze kufikisha salamu hizi kwenu wapendwa kaka katika Kristo ambao tutajumuika kwa pamoja kwenye ibada hii ndani ya kusanyiko la Kayanga. Salamu hizi basi ziendelee kutukumbusha umoja, upendo na mshikamano ambao Kristo yeye mwenyewe alikwisha kuanzisha. Katika ibada hii tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu, sura ni ile ya kwanza na mstari ni wa kwanza mpaka ule wa tatu nitasoma. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Wapendwa, tuketi na nikaribishe kwaya, watatupa wimbo fungu moja tunapojiandaa sasa kusikiliza mafundisho.
Umetuchagua na kutupenda
Kabla hatujazaliwa, leo tumeona jua.
Umetuchagua na kutupenda. Umetuchagua na kutupenda kabla hatujazaliwa, leo tumeona jua. Umetuchagua na kutupenda. Wengi wameuona
uzuri wa dunia, wamesahau wewe Mungu. Hatujasahau kwamba wewe umetuchagua na kutupenda.
Wengi wameuona
uzuri wa dunia, wamesahau wewe Mungu. Hatujasahau kwamba wewe umetuchagua na kutupenda. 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 Mungu
Chagua na kutupenda.
Mungu umetuchagua na kutupenda.
Umetuchagua
Mungu umetuchagua na kutupenda. Asante sana waimbaji. Hakika Mungu ametuchagua na ni kwa sababu tu ya pendo lake. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, nichukue nafasi hii nimshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa ajili yenu nyote, lakini kwa ajili yangu pia ambaye ametupa siku hii ambayo katika maisha yetu ni mpya, lakini siku ambayo bado ni siku ya kusherekea kwa kila mmoja wetu, lakini siku ambayo tunakumbuka ya kwamba kila inapokuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ya mwaka wowote ule, katika miaka ambayo iliwahi kupita na miaka mingine ambayo inawezekana tunatarajia kuiendea na kuifikia, huwa tunatumia desturi ya kwenda kwenye madhabahu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Na hii mara zote huwa inafanywa na wale ambao ni waamini wa Kristo, lakini vile vile mara zote ama mara nyingine huwa inafanywa hata na wale ambao si waamini wa Kristo. Ndiyo maana leo hii ukifuatilia ama tokea jana usiku yalipo timia yale majira ya kuanzia saa 6 usiku, utaangalia watu walio wengi walikuwa wakitakiana heri ya mwaka mpya kwa namna mbalimbali tu, wengine wakipigiana simu na kutakiana heri ya mwaka mpya, lakini wengine wakitumiana jumbe za simu za mkononi za kawaida, meseji za kutakiana heri ya mwaka mpya, lakini wengine kwa namna moja ama nyingine, kama wale ambao mara nyingi sana tupo katika mazingira ya miji, tumeshuhudia watu walio wengi usiku wakitembea, wakiimba, wakifurahia. Mimi kule nakokaa katika mji wa Umurushaka nimeshuhudia watu mpaka majira ya saa 8 9. Kwa kweli ilikuwa ni kama unapata ka usumbufu kidogo, lakini yote haiepukiki. Ni kwa sababu tu unakaa mazingira ambayo yana watu ambao wameamua kuwa na desturi ya namna hiyo ya kuweza kusherekea. Lakini wote katika wote hawa wanaofurahia na kushangilia, si kwamba wote hawa wengine wametumia nafasi ya kumshukuru Mungu. Wengine watatumia nafasi wanazozijua wao, ama watatumia njia wanazozijua wao katika kusherekea. Wengine watatengeneza milipuko, wengine watapiga makelele, lakini wengine bado watakwenda ndani ya makanisa mbalimbali, madhehebu tofauti tofauti, watamwimbia Mungu huko, watafurahia kwa pamoja. Lakini yote katika yote bado inaweka jambo moja kubwa sana, kwamba ni kuonyesha ya kwamba tumekwenda ama wanadamu wanakwenda katika majira mapya. Na katika siku ambayo ni ya mwaka mpya, asilimia kubwa sana ulimwengu mzima hakuna mtu ambaye atambui kwamba sasa tumekwenda katika mwaka mpya. Hata wale wengine ambao wanazitumia zile kalenda nyingine ambazo, kwa sababu katika ulimwengu huu kuna kalenda tofauti tofauti ambazo zinatumika. Kuna nchi ambazo ukifuatilia leo katika kalenda yao si kwamba wao wanasherehekea mwaka mpya kama sisi ambavyo tunasherehekea. Ziko madhehebu mengine ambayo wao leo hii wana mwaka mwingine ambao wanaendelea nao, na iko siku ambayo itafika wao kama wao wanasema ya kwamba watasherehekea mwaka mpya. Lakini kalenda sisi tuliokuwepo nayo kama Wakristo ndiyo kalenda ambayo sasa inachukua nafasi kubwa sana ulimwenguni, ya kwamba inatupelekea tuweze kusherehekea mwanzo wa jambo fulani ambalo ni mwaka mpya. Ndiyo maana kila mmoja wetu anayo sababu ya kumshukuru Mungu. Katika mwaka 2022 tunapoanza, angalia neno ambalo tunalipokea ni neno ambalo linatuonyesha juu ya habari ya mwanzo mpya. Mtume Yohana anapoandika injili hii, angalia Yohana anapoandika injili hii anaonyesha ni kwa namna gani hapo mwanzo vitu viliweza kufanyika. Lakini vitu vinavyofanyika katika mwanzo vinaanza na kitu fulani. Kwa sababu anasema hapo mwanzo kabla ya chochote kufanyika kulikuwako na neno. Lakini anasema naye neno alikuwako kwa Mungu. Kwanza kwa kuishia hapo, anaonyesha kwanza kwamba kwenye mwanzo ule kulikuwako na neno. Lakini neno hilo lilikuwako kwa Mungu. Kwa maana ya kwamba Mungu mwenyewe alikuwa amebeba kitu ambacho ni neno, lakini kitu hicho ambacho ni neno kilikuwepo kwanza, lakini kiko ndani ya Mungu.
Lakini maneno haya unapoyasoma, unapoendelea mbele zaidi, kama si msomaji mzuri ambaye unawaza vizuri na kufikiria vizuri, anaweza akakupa mkanganyiko. Anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Sasa unaweza ukajiuliza, kama hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, hapa inawezekanaje? Hii ni kuonyesha kwamba mambo yote yalifanyika kwa sababu ulikuwepo huo mwanzo, lakini mwanzo huo mwenyewe Mungu mwenyewe aliweza kusimama. Mara nyingi sana tunapokuwa tukianza miaka, tutaangalia ama tutakuwa ni mashahidi, kila mmoja wetu hapa anao ushuhuda katika miaka iliyopita. Kila mmoja wetu hapa alikuwa na malengo. Ndivyo inavyokuwa. Kwa sababu hata tunaona Mungu mwenyewe katika mwanzo alikuwa na malengo. Ndiyo maana yeye anasema ya kwamba kulikuwako na neno. Yohana anatuonyesha kwamba kulikuwako na neno. Na unapoenda mbele zaidi anatuambia hakuna chochote ambacho kilifanyika pasipo neno. Kumbe Mungu kabla ya kuumba ulimwengu, kwanza alikuwa na utaratibu. Alikuwa na kitu ambacho kilianza, ambacho kilikuwa ni neno ambalo lilikuwa ndani yake, na alipokuwa tayari anaanza kulitamka kwa kulitoa, tayari vitu vile ambavyo vilifanyika katika uumbaji vikaanzia hapo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, inaonyesha wazi wazi kabisa kwamba hapo mwanzo Mungu anavyoanza kuumba mbingu hata nchi. Lakini anaanza kwa kuonyesha kwamba nchi hiyo ilikuwa ni ukiwa, tena ilikuwa tupu kabisa. Lakini hiyo yote ni kuonyesha kwamba kabla ya hayo yote kulikuwa na neno, kitu ambacho kilikuwa kinaanza. Haya ni maisha ambayo hata mwanadamu anayo, wakati mwingine kwa kujua ama wakati mwingine kwa kutokutambua. Na ndiyo maana tunapokuwa tukianza mwaka mpya, mara nyingi sana utaona huwa kuna mabadiliko. Kwa mfano, kama mtu alikuwa ni mwanafunzi, lazima tu atahamia level nyingine ya elimu ama hatua nyingine ya elimu. Kama alikuwa ni mwanafunzi yuko darasa la kwanza, atakwenda darasa la pili. Kwa darasa la pili mwaka huu hapa wanasema ya kwamba kuna muhula mpya, atakwenda darasa la tatu, muhula huu mpya, naye anabadilika. Utaangalia ni masuala tu ya taratibu ambazo zinawekwa katika vitu ambavyo vinakuwepo mwanzoni mwa mwaka. Lakini vile vile katika maisha yetu ya kawaida, mara nyingi sana huwa tunatamani sana kuanza mambo mapya katika kila mwaka unapokuwa unaanza. Na mara nyingi sana watu wengi tunapokuja kwenye ibada takatifu hasa za mwaka mpya, tunakuja tukiwa na malengo ambayo tunahitaji kumwambia Mungu. Na wengine inawezekana mwaka mpya ulipotimia yale majira ya saa 6 usiku, wengine inawezekana walipiga magoti, waliketi mahala, walitafuta sehemu ambazo zina utulivu, wakaomba, wakamwambia Mungu vile ambavyo ni vipaumbele vyao ambavyo wanataka wavifanye katika mwaka huu wa 2022. Wengine unaweza ukakuta wanawaza kuimarika katika masuala ya kiuchumi. Wengine wanawaza katika kujiimarisha katika masuala ya kielimu. Lakini wengine wanawaza katika kujiimarisha inawezekana katika mambo labda ya kilimo. Wengine wanawaza kujiimarisha katika masuala labda wakati mwingine ya kiufugaji. Lakini wengine hata kibiashara. Mtu anawaza kwamba sasa inawezekana mwaka uliopita nilikuwa na jambo fulani nalifanya, lakini sasa mwaka huu niende viwango vingine, nifanye kwa utofauti kidogo. Hiyo yote ni kuonyesha ya kwamba tunayaendea majira ambayo ni tofauti. Lakini sisi kama wana wa Mungu, yako mambo kadhaa ambayo tunatakiwa kuyatambua tunapokwenda katika majira haya ya mwaka mpya wa 2022, mambo ambayo tunatakiwa kusimama nayo sisi kama kanisa, sisi kama waamini wa Kristo, ambayo tunatakiwa kuyaishi ili Mungu mwenyewe aweze kutupigania. Kwa sababu kama kila jambo lilianza na neno, Mungu mwenyewe anatuambia kwamba katika neno kila kimoja kiliweza kufanyika. Yohana anatuambia katika injili yake anayoandika, anasema kwamba kila kimoja kiliweza kufanyika kwa neno huo, kwamba hakuna chochote ambacho kilifanyika pasipo neno. Pasipo yeye hakikufanyika chochote. Angalia, hiyo ilikuwa ni kuonyesha ni kwamba ni kwa namna gani neno linayo nguvu. Lakini katika mwaka 2022 ni kwa namna gani sisi tunaweza tukalitumia neno? Inawezekana mwaka 2021 tulikuwa na udhaifu fulani, wakati mwingine katika kutafuta uso wa Bwana, wakati mwingine katika kumtumikia Mungu, lakini wakati mwingine katika kujitoa, lakini wakati mwingine katika kufanya yale ambayo tuliyakusudia. Tulifanya, lakini inawezekana si kwa viwango ambavyo tulikusudia. Lakini sasa ni jambo gani tunatakiwa kufanya katika mwaka tunapoanza 2022?
Ninayo mambo kama matano ambayo nitakufundisha ili sasa unapokwenda kuanza mwaka 2022 uweze kutembea nayo, na nina hakika kama utakuwa umetembea nayo kwa uaminifu, Mungu atakwenda kufanya matokeo ya tofauti na utaweza kuona faida ya haya ambayo mimi nitakwenda kukupa. Jambo la kwanza kabisa ambalo wewe mwamini kama mwamini inatakiwa kuwa na moyo wa shukrani. Mara nyingi sana wanadamu walio wengi wanapopitia mambo ambayo ni magumu na wakati mwingine wanapopitia mambo ambayo ni mazuri, huwa mara nyingi sana sana wanapokwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kupeleka shukurani, huwa wanashukuru kwa yale ambayo ni mazuri tu ambayo walikumbana nayo. Katika mwaka ambao tumeumaliza 2021, kuna mambo ambayo na hakika miongoni mwetu hapa tungekuwa tunahojiana. Yako mambo ambayo kwa kila mmoja wetu alikutana mambo ambayo ni mazuri kweli kweli, na anaweza akataja kwamba mimi nilikutana hili, kwa kweli lilikuwa ni jambo ambalo ni zuri kabisa. Lakini vile vile yako mambo ambayo yalikuwa ni mabaya, hayakutupendeza. Na wakati mwingine inawezekana tulifanya sisi wenyewe, wakati mwingine tulitendewa na wenzetu, hatukupendezwa nayo mambo hayo ambayo tuliweza kukumbana nayo. Lakini angalia jambo lililo kubwa sana ambalo sisi kama waamini wa Kristo tunapoanza mwaka mpya tunatakiwa kuwa ni wenye mioyo ya kushukuru. Kwa sababu yeye Mungu anataka tumshukuru katika nyakati zote, katika yote ambayo ametenda. Tuwe tumepita katika nyakati ambazo ni mbaya, ziwe ni nyakati ambazo ni nzuri. Jana tulipokuwa hapa niliweza kufundisha kidogo juu ya habari ya mtumishi wa Mungu Ayubu, kwa namna yote yale ambayo aliweza kuyapitia, lakini bado mwishoni anaonyesha kushukuru. Na anaposhukuru matokeo yake Mungu anarejesha yale yote ambayo alikuwa nayo lakini alikuwa amepotea, na lakini anarudisha zaidi ya yale ambayo alikuwa yuko nayo katika nyakati zile ambapo alikuwa ameanza kuyapata. Afya, mali alizokuwa nazo, utajiri, vile ambavyo alikuwa anamiliki vilikuwa vimeondoka. Lakini angalia, pamoja na hayo Ayubu anapomshukuru Mungu, angalia matokeo yake yanaonekana. Mungu anamjibu. Ukienda katika Biblia ukasoma kitabu cha Zaburi sura ile ya 92, utaangalia mwandishi wa Zaburi Daudi anasema katika mstari wa kwanza kwamba ni jambo jema kumshukuru Bwana na kuliimba jina lako e uliye juu. Lakini katika mstari wa pili anaendelea kusema kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Jukumu ambalo sisi tunalo kubwa sana kama waamini, kumshukuru Bwana, kulitangaza neno lake lililo jema, lakini kuzitangaza rehema zake wakati wa usiku, wakati wa asubuhi, pasipo hata kuchoka. Lakini katika mstari wa 4, ukiruka kidogo mstari wa 3 anasema kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kwa kazi yako nitashangilia, kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Lakini ewe Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako. Ni mara ngapi tunakumbuka matendo makubwa Mungu ambayo ametutendea? Ni mara ngapi ambapo tunachukua nafasi ya kuyatambua? Lakini mara ngapi tunatumia nafasi hiyo kama tumekwisha kutambua kuweza kumshukuru Mungu? Lakini anasema mawazo yako ni mafumbo makubwa sana katika mstari wa 5 sehemu yake ya mwisho. Lakini katika mstari wa 6 anasema mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Angalia hapa katika mstari wa 6 anaonyesha yako mambo ambayo ni makubwa mawili. Kwanza, jambo la kwanza anasema ya kwamba mtu mjinga hayatambui hayo. Unajua katika Biblia inapokuwa ikiandika mtu mjinga na mtu mpumbavu huwa ni vitu ambavyo ni viwili tofauti. Hata katika Kiswahili cha kawaida, mtu ambaye ni mjinga mara nyingi sana huyu yeye huwa ni mtu asiyetambua, asiyejua. Ndiye anayesema ya kwamba mtu huyu sasa ambaye hawezi kushukuru, Biblia inamuita ya kwamba Daudi anapoandika anasema mtu mjinga hayatambui hayo. Lakini anasema ya kwamba mpumbavu sasa, tofauti ya mpumbavu na mjinga. Mpumbavu yeye mwenyewe huwa mara nyingi sana huwa hafahamu. Na wakati mwingine huwa hafahamu au hajui kwamba hajui. Huyu ni mtu ambaye ni mpumbavu. Lakini sisi ambao tuko ndani ya kanisa, nina hakika sisi ni watu ambao ni waelevu. Mungu yeye mwenyewe ambaye ametupa nafasi nyingine ya kufikia siku ya leo, hakika tunayo kila sababu ya mimi na wewe kuendelea kumshukuru. Yawe tumepitia mambo ambayo ni magumu, lakini na hakika katika maisha yetu mambo ambayo ni mazuri huwa mara nyingi sana ni mengi kuliko mambo ambayo ni magumu ambayo tunapitia nayo katika maisha. Mwaka 2020 wako wengi wetu hapa tumekuwa na uzima. Yuko mwingine ambaye watu wengine tulisikia wanahangaika sana na magonjwa, sehemu nyingine tulisikia wanateseka, sehemu nyingine tulisikia au tuna ndugu zetu tukasikia wamelazwa.
Watu wengine katika mwaka 2021 tulipoteza wapendwa wetu, tulipitia nyakati nyingine ambazo ni za majonzi. Lakini nyakati hizo hazikubakia vile vile. Nyakati hizo hazikudumu, tuliweza kuvushwa, bado tukabaki katika nyakati nyingine ambazo tuliendelea kujengwa kupitia neno kwenye madhabahu ya neema. Ni jambo ambalo ni kubwa sana ambalo tunatakiwa kutambua kama waamini wa Kristo na kuendelea kumshukuru Mungu. Lakini jambo la pili, kama waamini wa Kristo, tunapoanza mwaka huu mpya, tunatakiwa kumshukuru Mungu kama nilivyotangulia kusema, lakini jambo la pili, kuwa ni watu wenye kuomba msamaha. Mara nyingi sana huwa tunamkosea Mungu. Lakini mara nyingi sana inawezekana tunapokuwa tumekosea, wakati mwingine tukawa ni kwa kujua ama kusiko kujua. Lakini wakati mwingine inawezekana tunao marafiki zetu, tunao ndugu zetu, tunao wazazi wetu, tunao wapendwa wetu, wakati mwingine huwa tunawakosea. Lakini wakati mwingine tunapokuwa tumewakosea, inawezekana tunasahau kwamba tunatakiwa kuwasamehe. Tunatakiwa kuwaomba msamaha. Kama vile ambavyo sala yetu ya toba ambayo tunaisali kila mara kwenye ibada takatifu tunapohudhuria hapa, kwamba Baba yetu wa mbinguni tunamwomba atusamee deni zetu. Lakini angalia pale huko mstari mmoja ambao ninapokuwa nikiuomba mara nyingi sana huwa najiuliza, hivi wana wa Mungu kweli wa Kristo, huwa tunapokuwa tunasoma mstari huu au tunapokuwa tunasali mstari huu, hivi kweli huwa tunausali kwa kumaanisha utusamee deni zetu kama sisi nasi tunavyosamee wale waliotukosea? Je, sisi tunawasamee wale ambao ni wadeni zetu? Ni mambo ambayo tunatakiwa kujiuliza kama kanisa. Lakini Mungu yeye mwenyewe, angalia, mara nyingi sana huwa anatusikiliza. Huwa anasema na sisi pale tu ambapo tunakuwa tayari kuomba msamaha, lakini pale ambapo tunakuwa tayari kusamehe wale ambao wametukosea. Jambo hili ni kubwa sana ambalo kama mwamini wa Kristo inatakiwa utembee nalo katika mwaka huu wa 2022. Nakumbuka kisa kimoja katika Biblia, ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 34, unakutana na kisa kimoja cha wana wa Israeli. Wakati fulani sasa wamevushwa kutoka kule Misri, lakini wamekwenda katika ile nchi ya ahadi wakiwa wanaikaribia tu. Kama tunavyojua, ukianza nyuma kidogo katika sura ya 30 na kuendelea kidogo, unakutana na Mungu anampa Musa zile amri. Lakini wakati fulani zile amri Musa anampa, anapopewa, anapozipeleka kule, wanakuwa na kufanya yale ambayo waliyafanya. Lakini wakati mwingine Musa anaghadhibika, anazivunja zile mbao. Lakini kwenda mbele zaidi, Musa anarudi tena kuzungumza na Mungu. Lakini anapozungumza na Mungu, bado Musa anaomba msaada. Anaomba waweze watu waweze kusamehewa, ijapokuwa wamekwisha kufanya machukizo. Kwa sababu hapa katikati, baada ya kuvuka, walipokuwa wameona sasa ya kwamba yule ambaye walimwamini, waliyemtegemea hayupo, wakabaki na Haruni ambaye waliona ya kwamba huyu sasa Haruni ni kama ni msemaji wa Musa tu, si kwamba ni msaada kwetu. Na Haruni naye kwa kuona ya kwamba haya ambayo wao walikuwa tayari wamekwisha kumdhania, naye akaungana nao, wakazichonga zile sanamu, ndama wa dhahabu, tunajua kule. Wakaanza kuabudu kwa namna ambayo ni ya tofauti, miungu ile ambayo walikuwa wakiabudu walipokuwa kule Misri, utaratibu ambao Mungu naye uliweza kumchukiza. Lakini Musa naye anaporudi katika kusanyiko lile, tunaona kwamba anachukia. Lakini angalia, Musa hakuwa mwenye kukata tamaa. Alirudi mbele za Mungu. Lakini baada ya kurudi mbele za Mungu akawa anasemezana na Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka hiyo sura ya 34, ukienda mstari wa 9 na wa 10, unaona yako maneno anayosema Musa, anaonyesha sasa kwa namna gani Mungu sasa kama tayari amemsikia. Anasema Musa sasa akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako, na kuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamee uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe warithi wako. Akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza na namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lote, wala watu wote ambao unakaa katikati yao. Wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Tunakutana mazungumzo ya watu wawili. Mstari wa 9, Musa anamuuliza Mungu, anamwambia Mungu, anasema ikiwa tumepata neema mbele zako, na kuomba Bwana uende katikati yetu. Lakini angalia majibu ambayo Musa anapewa na Mungu. Mungu mwenyewe anazungumza na Musa, akasema nitafanya agano. Na nikisha kufanya agano nitatenda muujiza. Nitatenda yale mambo ambayo ni kwa namna ya tofauti ambayo hayakuwahi kutendeka.
Hii ilikuwa ni kwa sababu Musa tayari alikuwa amejinyenyekeza mbele za Mungu na kutambua yale ambayo yalikuwa ni makosa ya wana wale wa Israeli kwa namna ambavyo walikuwa wamemkosea Mungu, na ni kwa kipindi kifupi tu wakawa wamesahau. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, tunapoanza mwaka 2022, jambo la tatu ambalo tunatakiwa kutembea nalo na kufahamu, na hili ni muhimu kweli kweli, hatutakiwi kufungwa na mambo ambayo yanakuwa yamepita. Mara nyingi sana mwanadamu huwa ana tabia moja ya kufungwa na mambo ambayo yamepita. Mara nyingi sana inawezekana ulikuwa, labda nitolee mfano, tulikuwa wakati mwingine tuna wazazi, tukawapoteza wazazi. Tulikuwa na marafiki, wakati mwingine tukawapoteza marafiki. Tulikuwa na watu ambao tuliwaamini kwamba inawezekana tungefanya nayo mambo fulani katika ushirikiano, lakini kwa namna moja au nyingine wakatuangusha. Ina maana ya kwamba kwa lugha moja au nyingine tuseme ya kwamba wakatusaliti. Kwa lugha au moja au nyingine, au tuliwapoteza au tulipotezana nao. Lakini kwa namna moja au nyingine hawa watu tulipotezana nao, inawezekana tukawa tumebaki ni watu ambao ni wenye kukata tamaa. Hatujui ya kwamba tutavuka vipi. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Yeremia, sasa katika sura ile ya kwanza na ya pili, Yeremia mara nyingi sana nabii anaonyesha ni kwa namna gani yeye mwenyewe Mungu anadhihirisha ya kwamba mwanadamu yeyote ambaye yupo katika ulimwengu huu si ameumbwa na mfanano wa Mungu. Sasa Mungu kwa kuwa amekwisha kumuumba huyu mwanadamu ambaye anafanana naye, anasema ya kwamba alikwisha kumjua. Tena anasema hata kabla ya kuwepo tumboni mwa mama yake. Kumbe sote tulioko hapa, Mungu mwenyewe wakati ameumba ulimwengu na akaweka utaratibu namna gani ulimwengu utaishi, namna gani ulimwengu utakuwa, Mungu mwenyewe alikwisha kutujua sote kwa pamoja. Ndiyo maana tunapokuwa ni watu wenye kufungwa vitu vilivyopita, angalia wakati mwingine huwa tunashindwa kusonga mbele. Wakati mwingine inawezekana tulipitia mambo ambayo ni magumu, tukapoteza mambo ambayo wakati mwingine tuliyapenda, wakati mwingine tulikuwa labda tunafanya katika masuala ya kilimo, tukaharibikiwa, hatukustawisha miaka iliyopita. Lakini wakati mwingine inawezekana tukawepo labda masomoni, tukawa katika masomo masuala ya kielimu, hatukufaulu vile ambavyo tulitarajia, ni wanafunzi. Lakini inawezekana wakati mwingine tulikuwa katika shughuli za kibiashara, tumeanguka mara nyingi, lakini tukajiona kwamba hakuna tena msaada, ya kwamba ni kwa namna gani tungeweza kunyanyuka na kwenda katika viwango vingine. Haya ni mawazo ambayo mara nyingi sana mwanadamu anayawazia. Lakini leo hii nikwambie jambo moja, usipende kufungwa na vitu ambavyo vimepita. Mwaka mpya huwa ni majira mapya, ni kuanza na kitu kipya. Vitu ambavyo vimepita ni mara nyingi sana na kushauri wakati mwingine uvisahau. Anza upya. Ndiyo maana katika kuanza upya kuna utaratibu. Mungu mwenyewe katika kuanza kuumba ulimwengu tumeona ya kwamba alianza na utaratibu wa kuwa na neno ambalo lilikuwepo ndani yake. Na kila kimoja kikafanyika kwa huyo neno, kwa sababu neno alipokuwa akitamka tayari kila ambacho kiliweza kufanyika katika uumbaji ule kiliweza kufanyika. Katika Biblia pia kuna mfano mmoja nitakupa. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili kuna habari ya mfalme Daudi. Daudi aliweza kupata mtoto na mke wa mtu mmoja ambaye kwenye Biblia anajulikana kwa jina la Uria. Alikuwa ni mke wa mtu, aliweza kumpora, nitumie lugha ya namna hiyo. Na alipokuwa amempora mke yule, akawa amejipatia mtoto kwa mke yule. Unasoma kisa hicho katika Samueli wa pili sura ya 12. Lakini Samueli baada ya kupata ule kupatikana kwa yule mtoto ambaye katika kisa hicho cha Samueli anasema ya kwamba Daudi alipokuwa amempata mtoto yule, angalia, mtoto yule hakuwa ni mwenye kibali mbele za Bwana. Kwa sababu Daudi alikuwa yeye ni lazima katika uzao wake aje kupatikana mtu ambaye baadaye angelikuja kuwa ni mtu ambaye angeliacha historia na kumbukumbu, ambaye kama tunavyojua katika Biblia huwa mara nyingi sana anatajwa Suleimani. Suleimani huwa mara nyingi sana anatajwa kwa sababu ndiye anayejulikana sana kama ndiye mwana wa Daudi. Lakini kuna mtoto mwingine ambaye Daudi alimpata na mke wa mtu mmoja ambaye aliitwa Uria. Na mwanamke huyu aliitwa Bathsheba. Lakini Daudi alipokuwa amempata mtoto huyu, Mungu mwenyewe Biblia inasema ya kwamba huyu mtoto hakuonekana ya kwamba ni mwenye kufaa, kwa sababu alipatikana wakati mwingine katika njia isiyo haki. Daudi akanyang'anya mke wa mtu na akamchukua, lakini akapata naye mtoto. Lakini Daudi mtoto yule sasa Mungu akasema kwa kuwa huyu mtoto si mtoto ambaye amepatikana katika utaratibu Mungu mwenyewe ambaye alipendezwa nao, Mungu akasema mtoto huyu atakufa. Lakini inawezekana Daudi katika kuyasikia haya, inawezekana hakuamini. Lakini katika kuyasikia haya inawezekana alikuwa sasa ni mwenye kudhania kwamba Mungu inawezekana angebadilisha utaratibu wake. Na mara nyingi sana Mungu huwa si mwenye kubadilisha utaratibu. Kama Mungu amekwisha kuweka utaratibu fulani, ni lazima tu utaratibu ule uweze kupitiwa. Ni lazima tu utaratibu ule uweze kuzingatiwa. Ni lazima tu kama ni ahadi, mara nyingi sana iweze kutimilika. Kanisa la leo tupo katika kungojea. Kama kitabu cha Ufunuo tunaposoma chote kinavyotuonyesha, kanisa linaishi kwa chenyewe, kusubiria kutimilika kwa yale yote ambayo yamezungumzwa katika kitabu kile cha unabii ambacho kinaandikwa na Yohana pia. Lakini angalia Daudi katika kisa hiki, Biblia inatuonyesha kwamba wakati fulani sasa akaanza kusali na kuomba. Mtoto huyu sasa alikuwa ameanza kuugua. Tukisoma kuanzia mstari wa 19 katika sura ya 12, Biblia inasema ya kwamba lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananongonezana, Daudi alitambua ya kwamba mtoto amekwisha kufa. Lakini nikianzia nyuma kidogo hapa sasa nimekwenda mbele zaidi. Daudi mtoto huyu alipokuwa akiomba akafunga. Biblia inatuambia kwamba akafunga. Na alipokuwa akifunga aliomba sana ili mtoto huyu asiweze kufa kwa sababu alikuwa ni mgonjwa sana. Lakini ikafikia hatua ile ambayo yalikuwa ni maelekezo ya Mungu. Niyaite maelekezo. Utaratibu Mungu aliokuwa ameuweka. Mtoto yule akafa. Lakini baada ya kufa, angalia Biblia inatuambia kwamba lakini Ayubu akawaona watumishi wake wakinongonezana. Kwa sababu yule mtoto tunao tukachukulia kwamba alikuwa sehemu anaugulia, labda Daudi yuko upande mwingine, ni chumba kile, labda ni nyumba kubwa, anaomba huko, amefunga siku kadhaa, lakini huku mtoto yule anaendelea kuuguzwa na wale watumishi wake, na akawa anashuhudia sasa watumishi wake wakinongonezana. Daudi akatambua ya kwamba mtoto yule amekwisha kufa. Lakini Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakamjibu wakasema amekufa. Katika mstari wa 20 Biblia inasema ya kwamba ndipo Daudi akainuka pale chini akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, alipotaka wakamwandalia chakula naye akala. Angalia sasa watu walio wengi waliokuwepo hapo, watumishi waliokuwepo hapo, jambo hili likawa ni lenye kuwastaajabisha sana. Wakajiuliza, Daudi aliweka utaratibu wa kwamba anafunga siku 7 kwa ajili ya kumwombea mtoto. Lakini katikati ya hizo siku 7 mtoto huyu amekufa. Ina maana ya kwamba ilikuwa ni kabla ya mfungo kuisha. Wakajiuliza ya kwamba kama huyu kweli sasa ni mtumishi wa Mungu, basi zile siku 7 za mfungo inatakiwa zitimilike. Wakaamini ya kwamba utaratibu wa hivyo ndio ambao Daudi angetakiwa kuutimiliza. Lakini Biblia inatuambia kwamba Daudi akanyanyuka mahali pale, akaenda nyumbani kwake, akaoga, akajipaka mafuta, akaingia nyumbani kwake, akasali, na baada ya kufika kule nyumbani kwake akataka wamwandalie chakula. Watumishi wake katika mstari wa 21 Biblia inatuambia kwamba wakiwa wanamstaajabia wakamwambia, ni neno gani hili ulilolitenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa uliinuka ukala chakula. Angalia majibu ya Daudi, anasema mtoto alipokuwa hai nalifunga nikalia, kwa maana nalisema ni nani ajuaye kwamba atanihurumia mtoto apate kuishi. Lakini sasa amekufa, nifunge kwa sababu gani? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake aliko, lakini yeye hatanirudia mimi. Tungelikuwa nasoma zile Biblia ambazo zina Kiswahili cha kisasa, tungesema ya kwamba Daudi anasema ya kwamba mimi nitakufa kama yeye, lakini yeye hawezi kurudi katika uzima nilionao. Daudi hakupenda kufungwa na jambo lililopita. Mtoto amekwisha kufa, alinyanyuka na akasonga mbele, akatizama mambo ambayo yalikuwa yanafuata. Na kupitia yeye anakwenda baadaye, unapoendelea kisa hicho katika Samueli hiyo wa pili sura ya 12, ukiendelea mistari inayofuata 25 na kuendelea, anakuja sasa kupatikana Suleimani ambaye sasa tunasema ya kwamba ni baba wa imani, na makanisa na mataifa leo hii yanajifunza kwa yeye. Mambo ambayo tutakiwa kufungwa nayo ni mambo ambayo yamepita. Tunatakiwa kuwa ni watu ambao tunatakiwa sasa kusonga mbele na kumtizama Bwana ambaye yeye mwenyewe ndiye anayejua kesho yetu ambako sisi tunaelekea. Lakini jambo la nne, wapendwa sana kaka katika Kristo, tunapoanza mwaka 2021 lazima tuwe ni watu ambao ni wa kutumia muda vizuri. Watu ambao tunatakiwa kuwa na bidii katika kuwaza. Wakati mwingine wale tunaojitoa katika kuitenda kazi ya Bwana, kuwaza kuitenda kwa bidii. Wale ambao tunajitoa, nitolee mfano huko huko katika kujitoa katika kazi ya Bwana, kujitoa kwa bidii. Kama ni mwimbaji, natakiwa uendelee kuimba kwa bidii.
Kama ni mwanafunzi labda uko katika shuleni kule kawaida, inatakiwa uongeze bidii kwenye masomo. Lakini kama labda tuko katika kazi zetu za kawaida, wengine tunajishughulisha na kilimo, wengine tunajishughulisha na biashara, wengine tumeajiriwa sehemu mbalimbali, tunatakiwa kuyafanya mambo yote haya kwa bidii. Nitakupa mfano mmoja. Mimi mara nyingi sana huwa napenda kufuatilia wanyama, wale wanyama pori. Najua walio wengi hapa tunaelewa. Nikisema wanyama pori, walio wengi hapa huwa tunafuatilia, wakati mwingine kwenye runinga huwa tunaona zile picha za wanyama huwa tunaona. Kuna mnyama mmoja ambaye mimi mara nyingi sana huwa napenda vile ambavyo utaratibu anaoishi nao, simba. Simba yeye mwenyewe ni mnyama ambaye mimi huwa napenda kusema ya kwamba napokuwa nikiangalia picha huwa nasema ya kwamba ni mnyama ambaye ana akili sana. Na mara nyingi sana huwa anapenda kufanya mambo kwa bidii. Na wakati mwingine simba huyo ambaye nataka kutoa mfano wake, huwa mara nyingi sana anapofanya mambo yake huwa ni kwa kujipanga. Huwa anajiandaa. Kwa nini nasema ni mnyama ambaye anastaajabisha sana? Simba ukimfuatilia vizuri ni mnyama ambaye yeye mwenyewe anapokuwa porini, ndio maana kuna Waswahili wengine wanasema simba anapozidiwa ndipo hula majani, lakini ni kama msemo tu. Lakini mara nyingi sana simba kuja kufikia hatua ya kuzidiwa huwa ni mara chache sana. Simba anapokuwa porini huwa ukifuatilia asilimia kubwa sana huwa hahangaiki na kukamata wale wanyama wadogo wadogo kama viswara, vile sijui vitwiga vinini, hapana, hivi vinani hivi pundamilia hivi. Huwa vile mara nyingi sana ndio tunasema ya kwamba amezidiwa. Mara nyingi sana simba yeye huwa anahangaika kuwakamata wanyama wakubwa. Huwa nikiwa naangalia picha naona mara nyingi anahangaika na nyati, wakati mwingine wanavuka kwenye mto, anahangaika wakati mwingine na wale wanyama wengine ambao wanafanana fanana na ng'ombe, wale nyumbu ndio anaohangaika nao. Ni wanyama ambao hawa tunajua kwamba wana nguvu sana, ndio mara nyingi sana huwa anahangaika nao wanyama wakubwa wakubwa. Na kuhangaika kwake mara nyingi sana ukija kukuta amehangaika na swara, wakati mwingine ni kwamba sasa wanyama hawa hawaoni, njaa imekuwa kali sana. Ni kwa nini simba anasema huwa ana akili? Simba huwa ana akili kwa sababu huwa katika yeye anachokifikiria huwa anawaza nguvu inayotumika katika kumkamata nyumbu au kumkamata labda tuseme kiumbe chochote ama mnyama mwingine ambaye ni mkubwa katika mbuga, nguvu inayotumika ni nguvu ile ile ambayo anaweza kuitumia hata kwa swala. Yaani huwa hana tofauti ya nguvu anayoitumia. Sasa simba huwa mara nyingi sana huwa anaona ya kwamba yeye mara nyingi huwa anapenda kuhangaika na hawa wanyama wakubwa wakubwa kwanza, ili kama ikiwezekana imeshindikana ndipo aje kuhangaika na hivi wanyama vidogo vidogo kama hawa wakubwa sasa hawapo. Kwa sababu nguvu ya kumkamata mnyama mkubwa, nguvu ya kumkamata mnyama mdogo bado yote ni sawa sawa. Simba yeye nampenda kwa hilo. Ndivyo inavyotakiwa. Sisi tulioko ndani ya kanisa si kwamba tunatakiwa tuishie kufundishwa mafundisho tu kwamba tuje katika madhabahu tukalie tu kuhubiriwa tufundishwe kwamba Yesu atarudi. Ni lazima tufundishwe na mambo mengine ambayo tunatakiwa kuyafanya katika maisha ya kawaida, kwamba tunatakiwa kuwa watu wenye kuongeza bidii katika kile kile ambacho tunakifanya. Mimi mara nyingi sana huwa ni mpenzi wa kusoma soma vitabu. Kuna mwandishi mmoja wa vitabu aliandika kitabu kimoja, lakini akaweka hadithi ya jeshi fulani ambalo lilienda Mahara. Na lilipokwenda Mahara kule ilikuwa ni sehemu ya vita, lakini lilipokuwa limekwenda Mahara kule kulikuwa ni sehemu ambayo ni kisiwa. Lakini walipoingia katika kile kisiwa, lile jeshi, yule kamanda wa jeshi tunaweza kusema ambaye alikuwa anaongoza kikosi kile, wakiwa wamekwisha kuingia, kwa sababu kuingia kule walikwenda na meli. Walipofika katika kisiwa kile, kamanda yule akaamrisha wanajeshi wote washuke na waingie sasa kisiwani kwa ajili ya kupigana vita. Lakini wakati wanakwenda katika safari ile, angalia yule kiongozi wa jeshi lile aliweza kuona watu hawa nilionao, ninaokuwa nao kupigana nao vita, wanajeshi hawa wana hofu fulani ya kushindwa. Lakini angalia jambo la kustaajabisha, walipokuwa wameshuka kwenye meli ile, yule kamanda wa jeshi akaamua ile meli kuichoma moto. Sasa ilikuwa ni kwa namna gani? Wamekwisha kuingia tayari, wako kisiwani, meli inachoma moto, inateketea na wanashuhudia ikiwa inateketea, na yuko na jeshi lile, na ile hofu tayari anakumbuka wanayo, wamekwisha kuingia tayari kwenye kisiwa kile. Lakini angalia, kamanda yule wa jeshi akawatamkia jambo moja, akawaambia, nimeichoma meli hii kwa sababu ya mambo mawili. Tunakwenda vitani kupambana, ni either tushinde hawa maadui ama wao watushinde tufe sote, kwa maana ya kwamba hakuna kurudi, ni lazima twende mbele. Lakini angalia mwisho wa hadithi hii niliposoma kwenye kitabu kile, Biblia, kitabu kile kinaniambia kwamba walipokuwa wamekwenda wakapigana katika vita ile, mwisho wa siku waliweza kushinda vita ile. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kamanda yule alikwisha kuwaonyesha njia kwamba hakuna namna ya kurudi nyuma. Ni lazima tuweze kusonga mbele na kuendea ushindi. Bidii ilihitajika pale. Aliwajenga katika fikra, aliwajenga katika mawazo, kwa namna ambavyo walikuwa na hofu kule nyuma. Angalia walipoingia katika kile kisiwa, yale ambayo aliweza kuwajengea katika ufahamu wao, na akajenga taswira kwamba sasa wanakwenda, wanapokwenda ni kufa ama kupona. Hawa watu walikwenda na kushinda kwa sababu tu tayari ufahamu wao ulikuwa umejengwa na kitu fulani. Lakini sisi kama wana wa Mungu, tunapokuwa tukianza mwaka mpya wa 2022, tunayo mambo yapi ambayo yanatakiwa kuishi katika ufahamu wetu? Wako wengi ndani ya kanisa ni Wakristo, lakini mara nyingi sana huwa ninasikia, huwa ninaona wakati mwingine watu walio wengi huwa wanakuwa na hofu. Watu walio wengi wanadhania katika kushindwa. Lakini watu walio wengi inawezekana walikuwa na mipango mingine ilianguka mwaka 2021. Lakini hawawazi tena kuona ya kwamba mbele kule wanakokwenda kama kuna ushindi. Nikutamkie jambo moja na nikwambie katika ibada hii ya mwaka mpya, choma meli wewe ambayo sasa inakuingiza sehemu hii ambayo unaona kwamba ni kisiwa. Jua ya kwamba unapokwenda katika kile unachotakiwa ukifanye, ujione ya kwamba hakuna kurudi nyuma. Elekeza bidii katika kila chochote ambacho unakwenda ukifanya katika mwaka 2021. Mungu mwenyewe ambaye aliumba ulimwengu huu kwa neno tu, na tukimtanguliza yeye hakuna kitu ambacho kitaweza kushindikana. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, tunaangalia kwamba, nimalizie kwa kusema ya kwamba katika mwaka 2021 ni lazima tuweze kuwa ni watu ambao ni wa kukiri baraka. Ndiyo maana Daudi anapoandika katika Zaburi ya 23 mstari wa 6 anaonyesha ni kwa namna gani wema na fadhili za Mungu ambavyo ni kubwa, na anaonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo zinatufuata maisha yote, lakini ni kwa namna gani ambavyo baada ya kuzikiri baraka hizo inatakiwa tuwe ni watu wa kumshukuru Mungu kila wakati, kwa maana ya kwamba yeye mwenyewe ambaye anatubariki kwa kila wakati, anatubariki kwa kila ambaye yale tumemtendea, yeye mwenyewe bado anakusudi na sisi. Wapendwa sana kaka katika Kristo, mwaka 2022 ninatarajia sana na ni mategemeo yangu kwamba utakuwa ni mwaka wa neema, utakuwa ni mwaka wenye heri kwa kila mmoja, kwa kila mmoja ambaye atakuwa na utiari wa kuyazingatia haya mambo matano ambayo nimeweza kuyataja hapa kwenye madhabahu hii. Na Mungu wa mbinguni na hakika atatutunza, atatubariki mpaka wakati ule Kristo anaporudi, na tutaendelea kuwa waaminifu na tutaendelea kulishika neno lake, lakini tuendelee kuwa na utii. Mwaka 2021 pia ukawe ni mwaka wa kufanya ibada zaidi. Kama 21 tulifanya ibada kwa unyonge, basi 22 ambayo tumeianza tuwe ni watu wa kutafuta uso wa Bwana na kufanya ibada kwa kadri ambavyo tutaona ya kwamba inawezekana. Kama hatu wagonjwa. Jana alipokuwa hapa Shepherd tulipokuwa tunafunga mwaka, aliweza kutolea mfano wake ule ambavyo alipata ajali, lakini baadaye kiu ile aliyokuwa nayo ya kuja kwenye ibada. Lakini wako watu tulio wengi, inawezekana tuna uzima, tuna nguvu, wakati mwingine tunapuuza kuja kwenye ibada. Ama wakati mwingine si hapa au kule kwingine tuliko, tunapuuza kwenda kwenye ibada. Lakini Mungu mwaka 2022 tunapolipokea neno hili la namna gani ambavyo tunaanza mwanzo mpya, anataka tuweze kujenga mahusiano yetu pamoja na yeye. Katika kufanya ibada tunajiimarisha. Katika kufanya ibada tunajiweka karibu naye. Naye Mungu ndivyo anavyotaka, kwa maana kwamba amemuumba mwanadamu ili aweze kumbariki. Bwana awabariki. Amen. Basi nitapenda tena tusikilize kwaya, watatupa wimbo fungu moja, lakini baada ya hapo ni naye shemasi wetu, nitaomba naye aweze kufika hapa aweze kutuhudumia. Nina hakika tunapoanza mwaka 2022 anao ujumbe wa kutosha kwa ajili yetu. Tafadhali kwaya karibu wakati anafika hapa kwa ajili ya kutuhudumia.
Yesu rafiki yangu, uwe Kupotea, niongoze nyumbani. Sitaki kupotea.
Asante sana ndugu waimbaji kwa wimbo wenu mzuri. Wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, hakika najua tunayo furaha kuona tumeingia mwaka mpya, lakini pia kwa wimbo ambao wameanza nao waimbaji wakiwa wanaomba maombi kwa Yesu Kristo kwamba aweze kuongoza nyumbani. Hakika atatuongoza kwa sababu katika somo letu ambalo tumelipokea siku ya leo katika kitabu hiki cha Yohana, ukisoma ile sura ya 8 mstari wa 2, anasema kwamba mimi ndiye nuru, kila anifuataye mimi atatembea katika nuru. Kwa ina maana Yesu Kristo, basi ikiwa tumependa aweze kutuongoza katika mwaka huu, basi tujue kwamba tutaongozwa katika nuru, tutatembea katika nuru. Wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, tukirudi katika somo letu ambalo limetuongoza siku ya leo, ule mstari wa 3 anasema kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, najua tunayo furaha kwamba tumeweza kuvuka mwaka 2021 tukiwa wenye nguvu na afya njema, lakini pia tumeweza kupata nia na hamu ya kusogea katika madhabahu yake Mungu. Hata kama tunayo mapungufu kwenye miili yetu, lakini hayo mapungufu tulio nayo hayajatuzuia au hayajatutenga mbali na uso wa Mungu. Ukitoka hapa umevaa suti kama kuhani wetu alivyovaa kichungaji, akienda akapita katikati ya hodi za wagonjwa, utaona watu walivyo na hamu, walivyo na nia ya kutaka kupata msaada wa Mungu. Kila mtu atamuita mchungaji, naomba uniombee. Kwa sababu gani? Anahitaji na yeye awe na nguvu. Sasa wapendwa, sisi najua tumepata nguvu. Hatujawa kama hao ambao wamelazwa, ambao hawana nia, ambao wana hamu ya kumwomba Mungu lakini hawajaweza kuyafikia madhabahu ya Mungu. Wameweza kukutana na vikwazo mbalimbali vya ulimwengu huu, vikaweza kuwatenga na uso wa Mungu. Sisi tunayo nguvu, tunayo nia, tumeona ya kwamba ni jambo lililo jema tunapoanza mwaka huu tuweze kusogea katika madhabahu ya Mungu ili Mungu wetu aweze kutuongoza, ili Mungu wetu akatujalie. Wapendwa, naomba tujifunze kitu kimoja katika mstari huu wa 3 kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Katika maisha yetu tuishipo duniani, Mungu wetu ametuumba tuweze kumtukuza yeye, tuweze kumsujudia yeye, lakini pia tuweze kurudisha shukurani kwake. Kwa tabia zetu wanadamu huwa tuna tabia ya kuomba pasipo kurudisha shukurani. Yaani tunapoomba tukafanikiwa kile kitu ambacho tumekiomba kwa Mwenyezi Mungu, huwa ni wachache ambao wanakuja kurudisha shukurani. Lakini Mungu wetu anatutaka sisi kwamba tujue kwamba kila tunachokifanya ni kwa mapenzi yake. Kiwe kizuri au kiwe kibaya, ambacho kitatukuta katika maisha yetu ni mapenzi ya Mungu Baba yametimizwa kwetu. Hebu tujifunze katika mfano mmoja wa huyu bwana ambaye alikuwa yeye alipanga safari yake. Lakini katika kuanza safari ile aliweza kumwomba Mungu aweze kumuongoza katika hiyo safari. Alikuwa anatembea kwa miguu. Alipofika katikati ya safari aliweza kujikwaa, akaumia. Sasa alipoumia akawa na moyo wa walakini kwamba yawezekanaje Mungu huyu ambaye nilipiga magoti kabla ya kuanza safari nikamuomba aweze kuniepusha vikwazo mbalimbali katika safari yangu, inafikia hatua hii nimeweza kuumia. Basi akatulia kwanza, Akiwa anajitibia tibia huduma ya kwanza katika jeraha lake, lakini pia alipoona uangalau akaendelea na safari yake. Yule bwana alipofika kule mbele aliweza kukuta swala wameraruliwa na simba, sio muda mrefu. Sasa akakumbuka kwamba alipoanza safari yake aliweza kumwomba Mungu. Kwa hiyo ina maana kule kujikwaa yalikuwa ni mapenzi ya Mungu. Mungu amemwepusha na lililokuwa kubwa, amemwepusha na tatizo kubwa. Wenda asingejikwaa katika safari yake, yeye ndiye angekuwa chakula cha simba. Kwa ina maana jeraha sasa linakuwa dogo kuliko maisha yake ambayo yangeondolewa na simba. Wapendwa, tunapoanza mwaka huu tutakutana na vikwazo mbalimbali, lakini pia tutaweza kukutana na mambo ambayo yatafurahisha mioyo yetu kwa sababu ya majibu yetu kwa yamejibiwa. Hayo yote tuwatakiwa kumshukuru Mungu, kwa sababu kila kitu kinachotendeka katika maisha yetu ni kwa mapenzi ya Mungu. Yawezekana ukakutana na tatizo lililo dogo ukafadhaika moyoni mwako. Huenda hilo tatizo limekuepusha na jambo lililo kubwa. Ni wajibu wako kupiga magoti na kumshukuru Mungu kwamba ameweza kutimiza mapenzi yake. Lakini wapendwa, tunavyoendelea kuzihesabu hizi miaka kwamba mwaka huu unaisha tunafata mwaka mwingine, ni lazima tujue kwamba siku za kurudi kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo zinakaribia. Kwa maana anasema, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi. Zinakaribia. Kwa ina maana tunalo jukumu tunapoanza mwaka huu kwamba tuanze mwaka huu tukiwa na plani mpya, tukiwa na mipango mipya juu ya kumtumikia Mungu, ili Yesu Kristo anaporudi aweze kutulipa ujira kulingana na kazi tuliyoifanya sisi. Sasa ikiwa tumeanza mwaka huu tukajisahau, pale ambapo tutakuwa tumefikia ukomo wetu wa kuishi, tutaanza kujutia muda ule ambao tumeuchezea tukiwa hapa duniani. Wapendwa, kama mnasafiri, ukiwa unasafiri katika safari, kwa mfano tutolee mfano safari ya meli, ile huwa ni safari mnasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika maji. Lakini katika safari ile wataingia watu wote wakiwa wana nia moja ya kusafiri. Hakuna anayeingia muda akiwa ni mlevi. Lakini katika safari ile watu wanaanza kulewa hadi inakuja kufika mwisho wa safari mtu ajielewi. Yaani amelewa, yuko chakali. Sasa unaweza ukajiuliza swali kwamba hivi huyu mtu kama anakwenda kwa ndugu au anaenda kwa nani? Huyu ndugu anakwenda kumpokeaje akiwa hivi? Anampokea kwa misingi gani? Je, wewe unajiuliza kwamba kama mfano unaenda kwa ni mtu ambaye anaheshima, tunaheshimiana, nikiwa hivi nimeelewa, inakuwaje? Safari hiyo tuifananishe na tunapoanza mwaka huu kwamba ikiwa mwaka tumeuanza tukiwa wenye nguvu na afya njema, tukiwa na lengo moja la kumtumikia Mungu, lakini pia tunapofika katika huu mwaka tukajisahau kwa sababu ya yale mambo ambayo ni ya dunia, tukaweza kupotezwa na mambo ya ulimwengu, mwovu shetani akaweza kutudanganya, tukaikosa nafasi ya kumtumikia Mungu na kuiandaa maisha yetu ya baadaye, uzima wa milele. Ikiwa Yesu atarudi, tutakuwa wanani? Je, tutakuwa wale ambao watamkimbia? Tutakuwa wale ambao watamlaki? Wapendwa, katika maisha yetu lazima yote haya tujiulize. Lakini tunapojiuliza haya ni lazima tuyafanyie kazi. Katika mwaka huu tuwe ni watu wa kutendea kazi imani yetu, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Lakini pia lazima tuendelee kuomba uzima, kwa sababu tunapokuwa na maisha tunapata nafasi ya kuendelea kujiandaa. Tunapata nafasi ya kuendelea kujongea mbele za meza ya Bwana kuweza kutubu dhambi zetu, ili muda wetu utakapofika ukomo tuweze kwenda katika hali inayostahili. Lakini tunapoyaomba maisha marefu tuwapo katika dunia hii, ni lazima tutambue kwamba katika ahadi za Mungu, katika amri za Mungu, ni amri kuu moja ambayo ina ahadi ndani yake. Ukisoma katika Efeso ile sura ya 6 mstari wa 2, anasema ya kwamba ahadi ya kuwaheshimu baba yako na mama yako, hii amri ndiyo amri yenye ahadi pekee katika amri za Mungu.
Kwamba waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Ni lazima tuendelee kuyatambua haya katika kuishi maisha yanayostahili hapa duniani, lakini pia tukiyashika hayo, Bwana atubariki leo na sasa na hata milele. Amen.
Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, niendelee kumshukuru Mungu, lakini kwa ajili vile ambavyo alivyokuwa hapa shemasi wetu ameweza kuongezea mafundisho, lakini vile ambavyo ameweza kusisitiza yale ambayo tunayafanya sasa kwa 2022 kwamba ni lazima tuweze kuongeza kipaumbele hata kuwaza juu ya yale yaliyo ya Bwana. Ukisoma katika kitabu cha Biblia, kitabu kile cha Naum sura ile ya kwanza na mstari wa 9, huwa pale huwa nafurahishwa na lile ulizo. Anauliza, mnawaza nini juu ya Bwana? 2022 kama tunayo mipango mingi tunataraji kuifanya sisi kama waamini wa Kristo. Je, kwa Bwana tunawaza nini? Ndani ya kanisa tunayo mipango mingi. Ndani ya kanisa tunataka kukua. Ndani ya kanisa mtashuhudia sasa hivi kwa mkoa wa Kagera tunajenga, tuna ujenzi wa mkoa hapa kama unavyoendelea. Lakini je, unapoanza 2021 ni jambo ambalo tokea yale uliyowaza kwamba na wewe sasa umewaza kidogo kwamba nijitoe sasa kwa Bwana, niungane na wale ambao wanachangia, wanafanya shughuli ya ujenzi, niweze kuungana nao. Ni mambo ambayo unatakiwa kuyaweka katika vipaumbele vyako, kwa sababu unapowaza juu ya Bwana, katika mstari ule ule wa Nahumu hiyo 1:9 anasema ya kwamba yeye Bwana anasema ya kwamba uko wakati atakomeshwa kila kitu. Atakomesha uovu, atakomesha mateso, hakuna kitakachokuwepo. Ni mambo ambayo Mungu yeye mwenyewe anatuwazia. Mara nyingi sana wanadamu tunapopitia mambo ambayo wakati mwingine ni mateso, wakati mwingine changamoto mbalimbali, kama nilivyotangulia kule kwenye mafundisho yangu ya awali, huwa hayo mambo sio kwamba yapo ili yatudhoofishe. Huwa mara nyingi yapo ili yatupime mitizamo yetu ikoje na uelewa wetu ukoje. Nilienda sehemu moja juzi kati hivi, kulikuwa na ibada ya mazishi. Sasa nakumbuka kuna kiongozi mmoja wa ibada akasema alishuhudia watu wakiwa na alia sana, wanaanguka. Lakini yule kiongozi wa ibada nikafurahia namna moja kwa moja alivyoamua kufikisha ujumbe. Akasema mara nyingi sana ukiwa msibani ukaona watu wanalia, wanaanguka, hawa watu wanalia vile ni kwa sababu tu wakati mwingine hawajajengwa vizuri katika mafundisho ya kiroho. Hawana imani ambayo ni thabiti, kwa sababu kama wangelikuwa wamefundishwa vizuri wangetambua majira na nyakati. Ndio maana nikasema ya kwamba mtizamo. Mara nyingi maisha yetu tukitambua majira na nyakati. Sasa hivi tumekuwa na mwaka 2022, ni nyakati nyingine. Lakini ukitambua kwamba kitu gani unatakiwa kufanya katika 2022, kwanza katika maisha ya kuwaza juu ya Mungu, lakini pili katika maisha ya kwako wewe mwenyewe, utakwenda mbali sana. Katika mwaka huu tumesema ya kwamba tunaanza na toba. Tunaanza na kumwomba Mungu aweze kutusamehe. Lakini tunapomwomba Mungu aweze kutusamehe, yeye mwenyewe anatutaka ya kwamba tuweze kuwasamehe wadeni zetu. Muda mfupi tunakwenda katika kuomba sala ya toba. Lakini tunapokwenda kuiomba sala hiyo ya toba, ni lazima tuwe ni watu wa kujitafakari. 2022 tunapoianza, je, hii toba tunayoiomba leo tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, je, ni toba ambayo ni ya kweli? Lakini na hakika ninapozungumza haya, kila mmoja atajipeleleza, na anapokwenda kutubu sasa itakuwa ni kwa kumaanisha ili Mungu apate kusema na sisi vile ambavyo tunakuwa tumeweka vipaumbele vyetu kwake na tunavyokuwa tukimtanguliza yeye katika maisha yetu. Basi tutakwenda kuimba wimbo nambari 27, tutaimba fungu la 3, dhambi zangu zote uzifiche, na baada ya hapo basi kusanyiko tutasimama. Dhambi zangu zote Bwana wangu uzifiche, hiyo miaka ya kunyeta kwangu nisamehe, na kuomba niongoze Bwana, kiongozi mwingine hapana. Kusanyiko kwa pamoja tutasimama na tutaomba sala ya toba kwa namna ile Kristo alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe Hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu mwenye upendo na Mungu mwenye huruma, asante kwa ajili ya siku hii mpya ambayo kwa hakika ulipoifanya kila mmoja wetu aliyesimama mahali hapa ameifurahia pamoja na kuishangilia, kwa sababu tunaanza majira mapya ukiwa ni mwaka mpya, lakini Baba tukiwa na mipango mipya, lakini Baba tukiwa tunawaza pia kwa ajili ya kujitoa kwako na kuifanya kazi yako, kwa maana hili nalo ni agizo la Kristo. Asante kwa wakati huu ambao tumeona kuwa mwema, ambapo wewe Baba ulijitwalia utukufu, ukasema na kanisa lako, ukasema na kusanyiko lako, lakini vile Roho wako ambavyo amependa kututumia, tunasema asante kwa sababu Baba, huu ni upendo ambao wewe ulikwisha kuudhihirisha kwa ulimwengu wakati ule ulipomtoa Kristo akiwa ni mwanao mpendwa uliyependezwa naye, ili aje hapa ulimwenguni akafe kwa ajili yetu, na wale wote tutakaomwamini tupate kuwa na ule uzima wa milele. Lakini Baba, tunakushukuru kwa wakati huu, kwa namna ambavyo tumeweza kusamehewa deni zetu, na sasa tunajiona tupo huru, tunayo kila haki ya kuisogelea meza hii kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Hakika Baba, tunaomba kipawa hiki kiendelee kutimilika katika siku zilizo nyingi ambazo tunazikusudia, ambazo tunaziwaza ya kwamba zitakuwepo katika maisha yetu. Lakini endelea kutuongoza vyema chini ya mwamvuli wa mtume wetu mkuu, ili basi Baba tuweze kufikia wakati ule ambao sisi kama warithi wa zile ahadi, sisi kama makuhani wa kifalme, lakini sisi kama watawala tuweze kufikia ukamilifu tukiwa tumeandaliwa na tukiwa tumejitayarisha kwa ajili ya kumpokea Kristo. Hayo yote tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tunaweza kuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, lakini kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Njoni karamuni. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako.
Ingawa hatuwezi kuona, anamega mkate nasi, Bwana aliyefufuka yuko hapa, twampenda sana, ni mwenyeji wetu. Njoni tule, njoni tunywe, tushiriki.
Tumefika mwisho wa ibada hii. Kwa pamoja tusimame na tutafunga ibada hii kwa maombi. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Baba mwenye utatu, lakini wewe ambaye kila lenye mwanzo umelifanya likawe na mwisho. Tazama Baba, ni saa nyingine ambapo tunafika mwisho wa ibada hii, lakini si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, bali huu Baba tunajua kwamba ni mwanzo, kama ulivyo mwanzo wa mwaka mpya wa 2022. Hakika Baba, tunataraji, tunayo nia, lakini tunayo shauku, lakini tunalo tumaini la kutembea na wewe katika mwaka huu mzima wa 2022, ili basi Baba wewe mwenyewe uweze kuonekana katika maisha yetu, kwa sababu Baba liko neno ambalo wewe mwenyewe utapenda tuweze kuliishi kama wana wako. Liko neno kama kanisa utapenda tuweze kuenenda nalo, lakini liko neno Baba kama kanisa tutaweza kufundishwa kupitia hubiri ambalo litatolewa katika ibada zitakazofuata kuanzia hapo siku ya kesho. Lakini Baba mtakatifu, Mungu wa huruma, tunasema asante kwa namna ambavyo ulitutoa nyumbani, lakini tunasema asante kwa namna ambavyo uliweza kututoa mbali hata karibu. Hakika kukutana hapa si kwa sababu ya ujanja wetu, bali ni kwa sababu wewe mwenyewe umetuneemesha, wewe mwenyewe umetupa kibali, lakini wewe mwenyewe umekupendeza na kuona kwamba inafaa katika ibada hii tuweze kukutanika na kuonekana kama hivi tulivyo, tukiwa na furaha, lakini tukiwa na amani ndani ya mioyo yetu. Kwa maana Baba, leo ni siku ambayo tunasherehekea mwaka mpya wa 2022. Lakini Baba, katika mwaka huu 2022 tunapoanza, tunaendelea kuomba kibali kitokacho kwako kiwepo juu ya kanisa, lakini kibali kitokacho kwako kiwepo kwa kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa, ili basi Baba, tunakotembea, tunakopita, baraka zitokazo kwako ziweze kutufunika. Lakini pia Baba, tulipokuja katika ibada hii, tumezileta shukrani zetu kama sehemu ya sadaka. Tunasema asante kwa neema hiyo ambayo ulitujalia ya kuweza kukutambua na kuweza kuja kukutolea sadaka. Lakini sadaka hizo tunapozitoa, tunajua ya kwamba ni sehemu ya agano wewe ambalo umelitoa, ya kwamba tutakapokwisha kukutolea ziko baraka ambazo zinapatikana, kwa maana ya kwamba tukipanda Baba, kila kile ambacho tutakipanda tutaweza kuvuna. Lakini wewe mwenyewe unasisitiza ya kwamba tutakapopanda kwa ukarimu Baba, tutaweza kuvuna kwa ukarimu. 2022 endelea kutufundisha tukawe ni wenye kupanda sadaka, ili basi Baba tuweze kupata matokeo ambayo ni makubwa, matokeo ambayo wewe mwenyewe utatukirimu, lakini wewe mwenyewe ambayo utatufadhili, utaona ya kwamba inafaa. Lakini Baba, tunajua ya kwamba sadaka hizi zilizotolewa Jumapili katika ibada hii takatifu ya leo ya Jumamosi ya mwaka mpya, tunajua wana wako wanapozitoa zimeambatana na maombi maalum. Basi Baba, mtizame kila mmoja ambaye ameweza kukutolea, lakini Baba zikaonyeshe matokeo sawa sawa na kusudi la kila mmoja. Lakini Baba, katika nyakati hizi tulizo nazo, tunajua kwamba ni nyakati ambazo ni za hatari. Ni nyakati ambazo Baba tunaendelea kuutafuta uso wako kuliko wakati mwingine uwao wote. Baba, tunajua kwamba utaendelea kutupa nafasi ya kujinyenyekeza chini ya mkono ulio hodari wa Yesu Kristo.
Lakini Baba, tunajua ya kwamba wakati ambapo kazi hii itakamilika, utaweza kumtuma Kristo arudi ili kunyakua ulimwengu huu, ambapo Baba, wale wote ambao watakuwa wako ndani ya kanisa, wale wote ambao watakuwa walimfuata Kristo katika roho na kweli, hawa Baba ndio wewe mwenyewe ambao unawahitaji. Basi Baba, endelea kutusaidia tukawe warithi wa hizo ahadi Baba ambazo umeziahidia kwa sisi wana wako. Lakini Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajua ya kwamba tunarudi majumbani, lakini njiani ziko hatari nyingi. Baba, tunakuomba uweze kutulinda, uweze kutuvusha salama, na tuwapo huko, unajua kwamba wako wengine hapa, tutakwenda katika sherehe mbalimbali za kusherehekea mwaka mpya. Lakini tuwapo huko Baba, tujalie neema itokayo kwako, amani itokayo kwako, ulinzi utokao kwako. Endelea kutulinda ili basi Baba, katika masaa hayo yote tutakapokuwa tukifurahia, ili wewe mwenyewe tukufurahie, lakini tuonyeshe utukufu ambao wewe Baba uliweza kutukuka na ukaonekana katika maisha yetu. Lakini pia Baba, tunaendelea kuombea wale wote wenye mahitaji maalum. Baba, katika kipindi hiki ambacho wengine tunafurahia, tunajua kwamba wako wengine ambao wapo katika vipindi vya majonzi, wengine wanayo misiba. Baba, wagange mioyo yao, ukafanyike kuwa faraja kwao. Wafundishe waweze kuzitambua, waweze kuyatambua majira na nyakati, ya kwamba kama yako majira mengine wanafurahi, yako majira mengine Baba wanaweza kuwa ni wenye huzuni. Lakini Baba, kama kanisa lako tunaendelea kuomba uendelee kutusaidia katika mipango mbalimbali tulio nayo kama kanisa, lakini kila mmoja mmoja mipango aliyo nayo katika mwaka huu tuliouanza mpya, basi Baba ukawe ni mwaka ambao utakuwa ni wa mafanikio, ili basi Baba baraka zile zinazotoka kwako ziweze kudhihirika juu ya kanisa. Lakini tunaendelea kuombea wapendwa mbalimbali ambao wanasimama sehemu na sehemu ambako Baba leo walikuwa na ibada, lakini wako wengine ambao wataendelea na ibada nyingine ya mwaka mpya kwa Jumapili ya kesho ya tarehe 2. Basi Baba, saidia kila mmoja kwa namna ambavyo atakutafuta wewe mwenyewe, basi Baba uweze kuonekana. Lakini Baba, tunaendelea kuombea kipekee kabisa kusanyiko letu la Kayanga, endelea kulipa umoja, endelea kutupa mshikamano, yale yote ambayo tunayafanya na kubwa kuliko tukiwa nalo jambo la ujenzi. Na mwaka huu 2022 tumeweka mipango ya kwenda katika viwango vingine, lakini Baba, pasipo kutanguliza wewe, tunajua ya kwamba kila tunachokifanya ni kazi bure. Lakini sasa Baba, sisi tumejitoa ili wewe ukawe mstari wa mbele, wewe ukawe mbele yetu, ukawe kiongozi, ili kila ambacho tutakwenda kukifanya basi Baba kikawe ni chenye mafanikio. Unajua Baba, kila tunaposoma katika madhabahu hii ya neema, na hasa leo hii tunapoanza mwaka huu mpya wa 2022, tunayo mengi ya kuweza kuyataja. Baba, tungeweza kutumia nafasi hii, lakini Baba, kwa uchache wa haya, tunajua ya kwamba yako mengine mengi ambayo wewe unayajua, ambayo hatukuyataja. Tupe kwa kadri vile ambavyo unaona wewe inakupendeza, lakini vile wewe ambavyo unaona inafaa, na haya yote tunaendelea kuyaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Amen. Asante sana, tunaweza kuketi. Tumefika mwisho wa ibada hii ya mwaka mpya. Huwa mara nyingi sana huwa napitiwa, wakati mwingine naweza nikaita ibada ya Jumapili kwa sababu tumezoea ibada za Jumapili, Jumatano. Wakati mwingine naweza nikapitiwa nikasema ibada ya kwanza, tumezoea kuwa na ibada ya kwanza na ya pili. Lakini kipindi hiki kidogo tulienda kama vile tunakalikizo kwa kuwa na ibada mbili kwenye ibada zetu za asubuhi. Lakini nimshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa. Ni wapongeze, niseme heri ya mwaka mpya kwenu nyote. Asante. Mwaka huu ukawe ni wa mafanikio kwa kila mmoja wetu. Basi kwa kuwa tumefika mwisho wa ibada na bado tunahitaji kuzungumza mengine kama matangazo na yale ambayo yameandaliwa, nitaomba waimbaji mtatupa wimbo. Naomba tafadhali, najua mna nyimbo nyingi, lakini niombe kwa sababu ya muda na muda umetutupa mkono, niombe mtupe wimbo tu fungu moja. Na baada ya hapo basi nitaturudishia nafasi hiyo ili basi tuweze kuongezea yale ambayo yamesalia na tukamilishe ibada yetu kwa pamoja. Karibu sana waimbaji.
Kila mwenye pumzi Kila mwenye pumzi na msifu, kila mwenye pumzi na msifu, kila mwenye pumzi amsifu, kila mwenye pumzi amsifu, kila mwenye pumzi na msifu, kila mwenye pumzi na msifu, kila mwenye pumzi amsifu, kila mwenye pumzi amsifu, kila mwenye pumzi na msifu, kila mwenye pumzi na msifu, kila mwenye pumzi amsifu, kila mwenye pumzi amsifu,